Dada, habari?
Salama.
Labda unaitwa nani, jina lako?
Naitwa Antifonia Anod.
Unatokea wapi?
Okay, mimi natokea Kigamboni, Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara na mjasiriamali pia, nauza vifaa vya umeme, napatikana Kigamboni.
Okay. Leo umepata fursa ya kufika katika uzinduzi wa kitabu cha Mr. Fred Msemwa kinaitwa Usimamizi wa Biashara na Fedha. Je, katika hii book launch ya leo ni kitu gani ambacho umejifunza sana sana kupitia huyu mheshimiwa?
Okay, nashukuru kwanza kwa nafasi hii niliyopata ya kuweza kushiriki katika kitabu hiki cha uzinduzi wa usimamizi wa fedha na biashara. Vitu vingi sana nimeweza kujifunza. Kitu cha kwanza ni jinsi gani maisha yake alivyoanza katika kujenga nidhamu ya fedha. Lakini kitu kikubwa nikiwa kama binti au mwanamke au mjasiriamali, mfanyabiashara, nimeweza kujikuta kitu kikubwa kwamba biashara inahitaji usimamizi, haijalishi ni biashara gani, kwa level kubwa au kwa level ndogo, lazima niweze kusimamia ili niweze kupata matokeo. Hicho ikiwa ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza ni neno mjasiriamali, kwamba mjasiriamali na sio yule mfanyabiashara kama yule ambao tumefikia wale watu ambao wako katika level za chini, wale wamechukuliwa ndio wajasiriamali. Lakini kwamba mjasiriamali anaweza kuwa juu zaidi ya mfanyabiashara, kwa sababu mjasiriamali imebeba neno jasiri, kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa kwa kuangalia zile tunasema risk taker, yani akafanya vitu ambavyo ni zaidi ya biashara. Kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza katika hii lunch ni maisha ya watu wengi ambao wameweza kushiriki kutokana na experience mbalimbali ambazo wamezipitia katika safari ya kukuza na kuendeleza biashara. Kingine ambacho nimejifunza kutokana na kwa msemaji mmoja ameelezea namna gani ambavyo sisi kama Watanzania, sisi kama viongozi, sisi kama wazazi, sisi kama watu ambao tupo katika hatua za juu, tuwajengee misingi wanafunzi ambao wako katika level za primary, level za secondary, kabla hata ya university, kwamba anavyoingia university wengi tunaota kuwa na makampuni, wengi tunaota tuwe na ndoto kubwa. Lakini misingi huku hatukupewa, tulifundishwa kuwa madaktari, lakini hatujapewa misingi ya ujasiriamali katika eneo la nini? La udaktari, au tunakuwa mainjinia, tunataka kuwa watu wakubwa, lakini tunaona dunia inakuwa katika biashara. Kwa hiyo hii ikiwa kama chance kwa watu ambao ni viongozi mbalimbali wa taasisi ambazo pengine sio za kiserikali, ikiwa pia mimi ni mmojawapo wa kiongozi na mwanzilishi wa taasisi ya Watomolo Tanzania ambao tunawasaidia vijana. Kwa hiyo nimeona fursa namna gani ambavyo tuongeze juhudi katika kuwapatia hawa wanafunzi wa level za chini kabisa kupata mafunzo ya usimamizi wa pesa na namna gani tunaweza kuanzisha biashara.
Okay, sasa wewe kama mfanyabiashara, labda tupe neno moja sana kuambia wafanyabiashara wenzako kuhusu maisha ya ujasiriamali na biashara. Je, ni bora kwanza uwe mjasiriamali then mfanyabiashara au uwe kwanza mfanyabiashara au mjasiriamali? Karibu.
Asante. Swali zito kidogo kwa sababu inategemea mtu ametegemea afocus kitu gani. Lakini kitu ambacho nimejifunza pia kutoka hapa mafunzo ambayo nimeyapata ni bora mtu awe mjasiriamali, kwa sababu akishakuwa mjasiriamali anaweza akafanya biashara nyingi zaidi.
Okay, asante sana, nikushukuru sana kwa wakati wako. Asante.
Asante sana.
Okay, tunaendelea tena, tupo na mwanafunzi pembeni yetu hapa wa naona Agape High School. Karibu, karibu. Agape High School. Pia ndio tuongea maneno matatu kuhusu mwanafunzi. Je, mwanafunzi umejifunza nini katika usimamizi wa leo? Yaani siku ya leo umejifunza kitu gani?
Kwanza kwa majina naitwa Daudi Edward Mlami, natokea Agape Sekondari. Mimi binafsi nimejifunza kwamba kuhusiana na ujasiriamali. Mwanzo nilikuwa natambua kwamba ujasiriamali ni kuna ujasiriamali ni just ni mtu tu anafanya biashara hivi mdogo na kubwa, lakini nimetambua kwamba ujasiriamali sio tu ni ile kufanya biashara, ni ile moyo wa mtu kukubaliana ama kutumia ile fursa ambayo ipo kwenye jamii na kuweza kujikomboa kimaisha. Pia nimeweza kujifunza kwamba ni kwa namna gani mtu tunatakiwa, sio kwamba tunasoma ili tusubiri kuajiriwa, no, kwamba tunaweza pia tukatumia hizo fursa ambazo zipo kwenye jamii yetu, tukazitumia hizo fursa kutengeneza maisha. Nimejifunza vitu kama hivyo.
Okay, dada, umepata fursa ya kushiriki uzinduzi wa kitabu cha Mr. Msemwa.
Tuambie kama mwanafunzi, uko form ngapi kwanza?
Niko form 2.
Uko form 2. Je, unafanya biashara yote?
Kwa mimi sifanyi biashara yoyote.
Sasa kama unafanya biashara yote, sasa mbona umekuja katika uzinduzi wa kitabu hali ya kwamba unafanya biashara yote? Kwa nini?
Sababu ya kwanza nimekuja hapa, kuna vingi nimejifunza kama mwanafunzi, na uhakika nikitoka katika sekta yangu ya wanafunzi lazima nitaendea katika viwango vingine, lazima nitakuwa mtu mwingine baadaye, na katika kuwa mtu mwingine baadaye lazima nitakuwa nafanya biashara. Kwa uhakika, kwa hivi nilivyojifunza leo, lazima vitaniletea faida mbeleni.
Okay. Labda kaka hapo naye. Unafanya biashara?
Sifanyi biashara.
Tumeona mzungumzaji wa kwanza kabisa ambaye ni Fred Msemwa kwamba yeye kafanya biashara tangu akiwa darasa la 4. Je, unaona kama kuna tofauti kati ya yeye na wao, yaani kati ya yeye na wewe?
Kuna utofauti kwa sababu kama anasema yeye ameanza kufanya biashara akiwa mdogo kabisa, lakini mimi mpaka nafikia umri huu sijafanya biashara. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea leo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda sisi kutusukuma kwamba tunaweza kufanya biashara hata kama tukiwa kwenye umri mdogo.
Okay. Dada, tumalizie. Je, una labda kwa upande wako ungependa kufanya biashara gani?
Kwa mimi natamani nije niwe mfanyabiashara mkubwa sana wa kuuza nguo. Napenda sana niwe hivyo miaka ya baadaye mbeleni.
Je, sio mjasiriamali?
Kuwa mjasiriamali ni tabia kama tulivyoambiwa. Sasa kwa mimi hapa kusema ukweli na naona ni kama bado sijawa na hiyo tabia ya kuwa mjasiriamali, bali nitajifunza.
Okay, labda nikushukuru sana kaka hapo na dada hapo wa Agape High School. Muone wakati njema.